Baada ya kimya cha muda mrefu, mkongwe wa Bongo Flava 20% ameibuka upya na amekuja kivingine na kumtupia diss DiamondPlatnumz ambaye kwa sasa ndo anayeshikilia gemu ya Bongo Flava tokea 20% amue kukausha na kukaa kimya. Kama tunavyojua, tunajua kuhusu story kuhusu Harmonize kujiondoa kwenye lebo ya WCB na sasa hivi anajisimamia mwenyewe kwenye lebo yake ambayo inaitwa Konde Music Worldwide ambayo iko chini yake yeye mwenyewe Konde Boy. Sasa 20% ameibuka na kumtupia diss DiamondPlatnumz na kumwambia kwamba asishindane na huyu mtoto, kwamba mtoto huyu ana moto, yani ule moto wa hatari. Design kama amemnanga DiamondPlatnumz na kumpaisha Harmonize. Sasa ngoja nikuachie video hiyo hapo fupi umsikie yeye mwenyewe, na kuna baadhi pia wasanii ambao amewachana huko ndani, amewadisi, amewatupia madongo kwa kutosha kama vile Best Nasso na wasanii wengine kadhaa. Sasa ngoja nikuachie video hiyo uweze kumsikiliza 20% akimtupia diss DiamondPlatnumz na kusema kwamba Harmonize hashikiki, hafai na asijaribu kushindana naye hata kidogo. Msikilize 20% huyo hapa.
Aha. Sasa kwani Best Nasso yeye anadhani kuwa mkubwa ni nini? Kuwa mkubwa ni kukomaa tu. Hata yeye mwenyewe ni mkubwa, ajiangalie kwenye makwapa na sehemu nyingine nyingine, atajua kuwa yeye ni mkubwa. Na alafu pia anatakiwa aelezee kwamba yuko upande gani, ni team Diamond au ni team Nay wa Mitego. Lakini zaidi ya yote, wanaokuja vizuri lazima wasapotiwe. Harmonize is better than anyone from there, ninavyojua mimi, lakini kwa sababu mimi ni mwajua, najua mziki, mimi ni fundi wa mziki, mimi ni mwalimu wa mziki. Yeah. Best Nasso ni mwanamuziki mzuri, mwanamuziki mkubwa, so hatakiwi kuwa kupe. Yeah. Kwa sababu anayeweza hatakiwi kujikweza au kujibeza. Yeah. Sisi wote ni wanamuziki, ila kuna walio na mafanikio makubwa na mafanikio.